Uliniambia unaitwa Kibibi.
Eh.
Bwana Kibibi, hujui mimi nimezama kweli hujui.
Heri.
Eh.
Hivi wewe mzee haujaoa? Mimi naogopa siku hizi wanaume za watu, kutembea na mwanaume wa mtu tu mnaweza mkagandiana. Ndio maana nimeuliza mapema.
Amna, mimi naitwa Take Away Family.
Take away family.
Eh, masuala ya kumng'ang'ani mtu mkamzoea kwa palake muda huu sina.
Kweli?
Lazima kubadilisha badilisho. Umeona?
Basi sawa.
Mimi nimezama ujue Kibibi.
Kweli?
Eh, kwelo.
Mimi mwenyewe niko very expensive.
Sasa wewe unasemaje?
Mimi sina shida mimi, ila nilikuwa naomba hiyo hela kwenda gesi, si bora tu unipe mimi twende nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe niko mwenyewe. Sina mtu yoyote.
Wewe uko mwenyewe?
Niko mwenyewe sasa, kwa nini kudanganya? Hata sina mtu yoyote.
Ah. Hapo mimi nina wasiwasi Kibibi. Wewe lazima utakuwa na mtu. Umri kweli ukosi mtu kweli ukae single.
Sina mpenzi, sina boyfriend, sina girlfriend, sina mtu yoyote, yani sina mwanaume anayenimiliki. Yani wote wanapita njia tu.
Wewe. Yaani ndio.
Ila nataka kwako nikae sasa. Niishi kabisa, niweke makazi. Je, uko tayari?
Ah, mimi tena unaniuliza, mimi niko tayari. Yaani hapa mimi najiona kama nimeokota papai kwenye mpera.
Kweli?
Haki ya Mungu siamini. Jinsi ulivyotunzika namna hiyo uko vizuri, pisi kalo, halafu huu ni mtu.
Yaani niko very shiny, niko very shiny.
Bwana nieleze kweli kweli wewe una mtu.
Yaani nakwambiaje? Sio mtu tu. Sina hata yani mtu wa kusema kwamba ila ninaye mpenzi, sema kama ile ni kibenteni.
Ya?
Unajua vijana wa mjini.
Yaani kibenteni vipi yani?
Kwa
Ndio hapo ndipo nataka mimi kujua.
sema unataka kumchunguza bata utashindwa kumla. Yaani huyo yani namaanisha hivi, yupo tu anasafiri.
Wakati mwingine lazima umchunguzi bata, anaweza kuwa anakuli soloni.
Mtu wenyewe sio mkaji wa hapo, yani anakujaga kujaga mara chache, mtu wa safari safari. Kwa hiyo yani sio kwamba yuko kichwani kwangu sana, yani
Nani? Ah, dereva malori.
kijana kijana tu vibenteni. Kwa hiyo ondoa shaka.
Ah.
Kwangu kuna amani zote.
Ah. Basi twende guest.
Mbona unaletea biashara za Kisukuma? Nimekwambia ile guest bora unipe mimi, niongezee nikanunue hata weaving jipya.
Ah, kweli bwana. Ah, unataka hapo na maana una balance.
Twende tu kwangu. Maisha siku hizi kubalance. Nipe hiyo 100,000 yako au kama una 50,000 twende kwangu. Biashara ya kwenda guest ya aibu.
Haya, twende bwana, kwa kuwa mimi mwenyewe nishako leo.
Tena sio mbali sana, ni hapo mbele.
Ila mapenzi ya nyumbani kwa mtu bwana leo inakuwa ina wasiwasi, unakuwa na sito sito.
Wasiwasi wa nini jamani?
Yaani uweze hata kushangilia.
Uko na mimi, wasiwasi wa nini? Mimi si ndo kwangu nalipa kodi pale.
Ah. Ah, unajua bwana hata tukiugesti dawa yake ugesti dawa yake unajua lakini nyumbani bwana na kukazi mnakuwa mna mapenzi ya bubu. Hata kama mimi mwingine unajua mimi kufanya bubu bubu siwezi yani. Kufanya mapenzi bubu bubu yani mpaka nitoe sauti.
Sasa hapo hilo tatizo, maana nyumba za kupanga ndugu yangu. Kwa nyumba za kupanga na pale ninapokaa mimi.
Ndio.
Yaani ndugu yangu kama una ugonjwa wa kuanguka kifaa chako kiache nyumbani, ukija pale uwe kimya.
Kweli Kibibi?
Maana kuna majirani wa mbea kama nini.
Sasa basi kama vipi mimi itabidi nifunge nguo kinywani.
Nikufunge nguo tena?
Kweli. Kwa sababu mimi bwana mwenzako yani siki.
Wewe mzee unataka unipe kesi ya mauaji eh?
Ah, mimi bwana sikisema uaji, nitajitahidi kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kabisa. Yaani mimi nimejaribu mara nyingi sana nikiwa kwenye mapenzi, kufanya mapenzi silence siwezi. Lazima nipige kelele. Mama, mama, ya,
Subiri, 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 subiri kwanza. Kama ndo hivyo hatutaendelea, hatutaenda.
Ah.
Kama ndo hivyo.
Basi nitapiga silence, nitajitahidi.
Nyumba zenyewe za kupanga ukanipigia kelele.
Basi nitajitahidi. Utanipa maji, nitafundika maji mdomoni.
Wewe mzee, mbona shida kukuelewa?
Basi twende bwana, nilikuwa nakutania tu.
Nyumba ndo ile nyumba ya kupanga. Nyumba yenyewe ile haina nanili, haina simbodi. Hata kama ndo kanipigia kelele mimi.
Basi sikuangushe. Mimi nita.
Ukipiga kelele utakalotoka utajua mwenyewe.
Ah, basi.
Hey, mimi naomba ukae kimya kimya.
Ah, maisha.
Hapo tu mimi nakaa hapo.
Ah, hapo niambie.
Nakaa hapo. Kwa hiyo wewe njoo tu, hamna wasiwasi.
Tangulie mwenyewe.
Hapo bwana, karibu. Mbona unakaa nyuma nyuma?
Se. Hakuni mwenyewe.
Mimi ninavyoona koti kubwa najua na hela pia ipo. Sasa sio kwa niangusha.
Wala usikonde, mambo ya pesa hapa makubwa tu.
Karibu, mimi nakaa hapa.
Asante, asante sana baba.
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu pita.
Nashukuru. Sasa mbona unanisakizi mimi? Siwezi kuingia mwenyewe.
Hamna shida.
Hata kama chakula kina sumu unaanza kwa hoji wewe.
Hamna shida. Wewe kuwa na amani, ingia tu.
Asante. Ode.
Karibu.
Asante.
Mpenzi.
Mume wangu.
Watoto.
Mume wangu, nimetekwa, nimetekwa, mume wangu, nimetekwa, nimetekwa.
Tekwa. Acha masala basi mpenzi wangu.
Nimetekwa, mume wangu, nimetekwa.
Wa mpenzi wangu masala wengine mimi sipendi najua hiyo.
Nimetekwa.
Chini, chini, unavuta mlango, unavuta mlango, unavuta mlango. Mimi nataka kuua mkeo, unavuta mlango.
Usimuue.
Ndio ndani, kwenye ndani, kwenye ndani. Sawa. Mke wa mtu mtamu. Mbaya. I say, hello. Watu wanasema mke wa mtu mtamu, mke wa mtu matatizo kwa kweli. Nimevaa dera. Yaani mpaka nimekimbia na dera. Yaani nguo zangu zote nilikuwa nimevua pale. Sikuona hata nguo yangu. I say. Lakini hii kasheshi mwanajeshi mzima anaogopa toi. Yaani nikafikiria mwanamke bora niseme namteka, nikampa akili yule mwanamke kumteka. Yule mwanajeshi angeniua yule. Toi la mwanae, toi la mwanae. Nacheka kinaogopa. Naogopa kinacheka. Naogopa kinacheka. Mwanajeshi mzima anaogopa toi. I say. Yaani mwanajeshi mimi ningekuwa leo mimi pale, yani mimi pale, sijui ningekuwaje, sijui ndoa hata sielewi yani. Ndoa ndoana au sijui kusali sielewi. Haki ya Mungu. Yaani mwanajeshi hata nisahau. Naogopa kinacheka. Naogopa. Naona hii mwanajeshi kaogopa. Mwanajeshi kaogopa. Si nitafikaje nyumbani? Na dela nitafikaje nyumbani, nasikia baridi kweli. Si nimwombe jamaa lift huyu, ngoja nimwombe mshikaji hivi. Nimetekwa yanda. Yaani sasa nyumbani si nitafikaje jamani. Sasa hizi brother, msaada wako bwana. Amepita. Si mpite njia gani? Wewe nipite kwenye mitumba. Niende Karume kwenye mtumba. Nikapata tena sura.